Ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kwa siku ya leo kinaruka kutoka katika jiji la Arusha, jiji la kitalii. Nyuma yangu hapa unaweza ukamwona tembo, ni katika mzunguko mmoja muhimu sana katika jiji la Arusha kuthibitisha kwamba kwa hakika ni jiji la kitalii. Kipindi cha leo kinakwenda kukukumbusha mambo ya kihistoria ya Arusha katika uchumi wa Tanzania. Kama unavyofahamu, miaka ya 60, 70 na 80 mkoa wa Arusha na hususan jiji la Arusha ilikuwa ni moja ya miji muhimu sana katika uchumi wa nchi hii. Katika jiji hili kulikuwa na viwanda vikubwa muhimu sana ambavyo vishikilia uchumi wa taifa. Kwa mfano, kiwanda cha kutengeneza matairi cha General Tyre, kulikuwa na kiwanda cha kutengeneza redio cha Philips, kulikuwa na kiwanda cha kutengeneza nguo cha Kiltex. Viwanda ni vingi sana. Siku ya leo tunakwenda kuongea na meya wa jiji la Arusha ambaye amekereka sana kuona kwamba mpaka sasa hivi agizo la Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba viwanda hivi vya umma ambavyo vilibinafsishwa lakini havifanyi kazi havijarejeshwa mikononi mwa umma kama rais alivyoagiza. Meya wa jiji la Arusha, mstahiki meya wa jiji hili Kalisti Lazaro, ameamua kuchukua TBC mguu kwa mguu kuonyesha viwanda hivi. Lakini kubwa zaidi, masikitiko ya uongozi wa jiji la Arusha ni kwamba miaka ile viwanda hivi vikifanya kazi kulikuwa na mapato ambayo jiji lilikuwa linapata. Lakini kubwa zaidi, viwanda hivi kutokana na mipango miji bora kabisa ya serikali ya awamu ya kwanza iliyoongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kulikuwa na upangaji mzuri wa miji. Kwa hiyo viwanda hivi tunavyoongea leo vinakalia ardhi moja muhimu sana katika jiji la Arusha, na ardhi hii sasa haizalishi. Nani atakubali katika uongozi wa serikali ya awamu ya tano? Ndio maana TBC1 hususan kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni uzalendo, kipindi ambacho dhima yake ni kulinda maslahi ya taifa hili, kipindi ambacho dhima yake ni kwa ajili ya maadili, kinakwenda mguu kwa mguu na wewe kukuonyesha viwanda vilipo. Fuatana na TBC1 hususan Tanzania Mpya napokwenda sasa katika ofisi ya meya ili akatoe statement yake na pia twende mpaka katika viwanda.
Hapa kazi tuiunge mkono hapa kazi tu, serikali yetu, hapa kazi tu. Awamu ya tano, viongozi wote tuchape kazi.
Habari ya asubuhi.
Safi mheshimiwa, habari ya kwako?
Habari gani?
Naitwa Kalisti Lazaro, meya wa jiji la Arusha.
Meya wa jiji la Arusha. Asante sana.
Kadi yangu hii hapa. Karibu sana jiji la Arusha.
Asante sana. Asante sana.
Habari ya TBC.
Ndio. Njema sana.
Karibu sana.
Nakushukuru sana.
Haya.
Ndio, habari ya leo?
Nzuri, habari yako?
Ndio, salama kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu Arusha.
Asante sana. Mtazamaji wa TBC1, tayari niko katika ofisi ya mstahiki meya wa jiji la Arusha, Mheshimiwa Kalisti Lazaro, na kushoto kwangu hapa ni diwani wa kata ya Themi Melasi Kinabo, ambaye yeye tutaongozana naye kwenye msafara kwa kuwa katika kata ya Themi ndipo karibu viwanda vyote hivi ambavyo tutakwenda kuvitazama huko, ambavyo kwa hakika ni magofu na wewe mwenyewe utaona utasikitika. Na ndio maana nafika mahala Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, mzalendo nambari moja, anasema hivi, nani katuroga? Mtazamaji wa TBC1, kwa manufaa yako nitakupa orodha ya baadhi ya viwanda vya kihistoria ambavyo vilikuwa katika jiji la Arusha na mkoa wa Arusha, ambavyo kwa hakika vilikuwa na mchango muhimu sana katika uchumi wa taifa hili. Na viwanda hivi takriban vyote vilijengwa wakati wa serikali ya awamu ya kwanza iliyoongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika jiji hili kulikuwa na kiwanda cha Kiltex ambayo ilikuwa ni moja zaidi ya viwanda 10 vya nguo katika nchi yetu na kiliajiri maelfu ya wafanyakazi. Lakini kiwanda kikubwa kuliko vyote kabisa kwa Tanzania nzima kwa sekta ya matairi ilikuwa ni General Tyre ambayo ilikuwa inamilikiwa takriban nusu kwa nusu kati ya mwekezaji wa Kimarekani pamoja na serikali ya Tanzania. Mwekezaji wa Kimarekani alikuwa na asilimia 51 na serikali ya Tanzania asilimia 49. Kiwanda hiki kiliajiri zaidi ya wafanyakazi 8,000, ajira ya moja kwa moja. Fikiria, wafanyakazi 8,000, ajira hizo zote zimepotea. Hawa walikuwa wanalipwa mshahara, kiwanda kilikuwa kinazalisha, kinalipa kodi serikali kuu, kinalipa tozo kwa ajili ya jiji, yote hayo yamepotea. Jiji hili pia lilikuwa na kiwanda kinaitwa Tanzania Pharmaceutical Industries kwa ajili ya kutengeneza dawa. Kiwanda hiki kilikuwa cha umma na kilizalisha dawa nyingi na hivyo kupunguza gharama ya madawa katika hospitali za umma. Lakini pia kulikuwa na kipindi cha Alpha ambacho kilitengeneza miswaki pamoja na dawa ya meno. Kulikuwa na kiwanda cha Emco kwa ajili ya sabuni. Vyote hivi ni vya umma, hapakuwa na kiwanda cha binafsi. Lakini pia kulikuwa na kiwanda cha Philips ambacho kilitengeneza redio pamoja na televisheni. Lakini vile vile kulikuwa na kiwanda cha Superfood, Baby Food pamoja na Arusha Dairies kwa ajili ya maziwa. Kama unavyofahamu, mkoa huu una ng'ombe wengi wa kisasa na pia wale wa asili ambao wanatoa maziwa yenye ubora mkubwa sana. Kulikuwa na kiwanda cha Tanzania Leather Industries. Mkoa huu una ng'ombe wengi, kwa hiyo kuliwekwa kiwanda hapa kwa ajili ya bidhaa za ngozi, ilikuwa ni Arusha pamoja na Morogoro. Vile vile kulikuwa na kiwanda cha NEM ambacho kilihusika sana na vifaa vya umeme, kwa mfano balbu, switch hizi na hita na kadhalika. Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika machozi yanatokea katika kifua changu, hayaonekani katika skrini. Ni ajabu na aibu Taifa letu leo linaagiza balbu kutoka nje, linaagiza switch kutoka nje, linaagiza hita kutoka nje. Tuna wasomi, wahandisi mitambo, wahandisi wa umeme, viongozi wa kuongoza nchi wapo. Kwa nini tunapata aibu ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikwisha ivua Tanzania? Lakini kuna jambo jingine muhimu sana kuonyesha kwamba serikali ya awamu ya kwanza kwa hakika ilikuwa ni makini. Kulikuwa na kiwanda kinaitwa Tawiko. Hiki ni kiwanda ambacho kilikuwa kinachakata mazao ya ngozi za wanyama kwa ajili ya kutengeneza mikanda, pochi za kina mama na vitu mbalimbali vinavyotokana na mazao ya wanyama. Kiliwekwa hapa Arusha kujua kwamba mbuga za wanyama zipo karibu. Lakini sasa hivi tunavyoongea kiwanda hiki hakipo, yamebakia majengo tu. Sasa tunanufaika vipi na bidhaa za ngozi au wanyama walioko katika mapori haya? Kuna jambo moja la aibu sana ambalo nimelishuhudia hapa Arusha. Wakati napita mitaani nikaulizia bei ya viatu vya ngozi vya mitumba, nikaambiwa shilingi 40,000. Tanzania ina wanyamapori ambao wanazalisha ngozi, lakini vile vile ng'ombe ambao wanazalisha ngozi. Ngozi imetoka hapa ikiwa ghafi, imepelekwa huko katika nchi zilizoendelea, imetengenezwa kiatu, wametumia, kimechoka, tunatoa takataka hapa, afu napigwa shilingi 40,000. Hivi kiwanda cha Tawiko kingekuwepo, kungekuwa na matatizo yote haya? Mtazamaji, sitaki kukumalizia uhondo, niko hapa kwa niaba ya meya wa jiji la Arusha pamoja na diwani wa kata ya Themi. Kwa taarifa yako ni kwamba kipindi hiki kimelipiwa na halmashauri ya jiji la Arusha, si kwa jambo jingine bali kuonyesha uzalendo, kumsaidia Rais John Pombe Magufuli kampeni yake ya kuhakikisha viwanda hivi vinarudi mikononi mwa umma. Mheshimiwa Kalisti Lazaro, meya mstahiki wa jiji la Arusha, ni muda sasa ukawaambia watazamaji wa TBC1 hususan wazalendo wa Tanzania, ni msukumo gani ambao umekupata hata ukaweza kuialika TBC1 katika jiji la Arusha na jiji la Arusha likaweza kutenga fedha za kulipia vipindi vitano vya Tanzania Mpya ili kuweza kuongea na Watanzania na hususan kwenye kipindi hiki ambacho tumekitenga mahususi kwa ajili ya sekta ya viwanda katika jiji la Arusha?
Kwanza, jambo la kwanza ni falsafa mpya ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano amekuja na falsafa ya Tanzania ya viwanda na nafikiri hajaeleweka. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi wasaidizi wake katika ngazi za halmashauri, ngazi za wizara, ngazi za mikoa kuhakikisha tuna take ile falsafa yake na kuiweka kwenye utendaji, kwenye implementation. Na namna mojawapo ya kuiweka kwenye implementation ni kuelewa hiyo falsafa ya Tanzania ya viwanda. Na mimi nataka niseme pengine rais hajaeleweka. Mheshimiwa Magufuli anaposema serikali ya viwanda anamaanisha kwa sababu nchi yetu ilikuwa ni ya viwanda kama ambavyo umesema, na moja ya mikoa na majiji ambayo ilikuwa na viwanda vinavyotoa ajira kubwa ni jiji la Arusha. Kwa hiyo tumeamua kuchukua kipindi hiki ili kuwaonyesha Watanzania falsafa ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, Tanzania ya viwanda inawezekana, na inawezekana kwa sababu kazi hiyo ilishafanywa kwenye serikali ya awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na pengine mimi nasema kabla sijaendelea, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumuondoa yule waziri wake wa viwanda aliyekuwepo Mheshimiwa Mwijage. Kwa kweli amechelewa kumuondoa kwa sababu amekuja na falsafa kila halmashauri tenge maeneo mapya, wakati yeye ni Mtanzania aliyekuwepo miaka yote, anajua kuna maeneo viwanda vimefungwa, vina maeneo makubwa, vina majengo, vina mashine, badala ya kufufua tena. Rais amemwelekeza mara tatu kwamba chukua viwanda ambavyo vimebinafsishwa kupitia PSRC hivichukuliwe, watu ambao wamevunja mikataba vichukuliwe, virejeshwe serikalini, watu wawekezaji wapya waitwe. Mpaka leo nimuulize Mheshimiwa Mwijage, mpaka anatumbuliwa na rais, ni kiwanda kipi amekirejesha mikononi mwa serikali kianze upya, zaidi ya kuimba tu wimbo halmashauri tenge maeneo? Mimi kama jiji maeneo yote yako mikononi mwa watu, natenga maeneo kutoka wapi? Na kwa nini tutenge maeneo mapya wakati tuna viwanda zaidi ya 15 vimefungwa na vina maeneo ya wazi, maeneo makubwa? Kwa hiyo mimi nimeamua kuhakikisha kuionyesha Tanzania na kumuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba Arusha ina potential, Arusha ina viwanda. Tunachohitaji ni mashine mapya na wawekezaji wapya. Hao wawekezaji uchwara waondoke. Na kama ulivyosema, Kiltex imefungwa, na hata ukienda kuangalia kule ndani mitambo yote imeshaibiwa. General Tyre ilipewa hela kwenye serikali ya awamu ya nne, Mheshimiwa Jakaya, walikuja kujenga fence tu, utaiona imejengwa tu fence, eti wanasema wanafufua. Unafufua kiwanda kwa kujenga fence? Haya, unakuja Alpha, kiwanda cha miswaki, leo tunaagiza miswaki Kenya, dawa miswaki Kenya. Kiwanda cha Emco iko wapi? Sabuni. Sabuni ni kitu ambacho kinaweza kikatengenezwa hata na SACCOS, hata na kikundi cha kina mama.
Lakini eneo liko pale, viwanda viko pale, imelala, walinzi ndio wako pale. Iko wapi kiwanda cha Philips? Iko wapi kiwanda cha Philips? Iko wapi kiwanda cha Baby Food? Iko wapi kiwanda cha Super Food? Iko wapi kiwanda cha Tanzania Pharmaceuticals? Iko wapi kiwanda cha ngozi? Iko wapi kiwanda cha maziwa? Sasa ndio maana nikasema Mheshimiwa Rais alichelewa kumuondoa Mwaijage, waziri wake wa viwanda na uwekezaji aliyokuwepo, kwa sababu anasema cherehani. Cherehani naajiri watu wawili mmoja. Unaacha kiwanda cha maziwa Arusha kimekufa, ina eneo imekaa tu walinzi wanakaa popo. Unasema cherehani, unasema maeneo mapya ya nini wakati General Tyre imelala pale na ardhi zaidi ya eka 10?
Tuache katika hiyo falsafa ya Mheshimiwa Rais kwamba mabadiliko ya baraza la mawaziri ni jambo la kawaida, lakini wewe kama meya wa jiji la Arusha unadhani ni maumivu gani ambayo jiji la Arusha limepata kutokana na viwanda hivi kuwa mfu?
Maumivu ya kwanza, leo vijana wengi wanamaliza shule, wanamaliza vyuo, na serikali hii imewekeza elimu, imewekeza kwenye elimu. Unawekezaje kwenye elimu huku viwanda vimekufa? Leo tungekuwa na ajira, leo watu wa Arusha, Tanzania hii, viwanda hivi 13 vikifufuliwa, ni zaidi ya watu 40,000 wangekuwa na ajira. Maana yake serikali ingepata kodi PSN, mashirika ya hifadhi za jamii ingepata hela kwa maana ya ile hela zao, kodi PSN, alafu halmashauri ingepata kodi, serikali ingepata kodi, jiji letu lingepata leseni, TRA ingepata kodi. Leo rais, maeneo haya yamelala, ni zero, tunapata sifuri, tunapata gharama ya uendeshaji bila sababu. Kwa hiyo hasara ni kubwa. Kwa mimi ninachosema ni kwamba falsafa ya Rais John Pombe Joseph Magufuli, Tanzania ya viwanda vinawezekana kwa sababu viwanda vipo. Na mimi nashangaa kwa nini hawataki kugusia hivi viwanda ambavyo vimefungwa. Na mimi kama meya wa jiji ninawajibika kuhakikisha, kwa sababu niko kwenye serikali ya awamu ya 5, pamoja na kwamba niko natokana na Chadema, lakini niko kwenye serikali ya awamu ya 5. Yale yote ambayo yanapiganiwa yanatekelezwa katika awamu hii, mimi ni sehemu ya awamu ya 5. Kwa hiyo nataka niwe sehemu ya haya mafanikio. Na moja ya mafanikio ninayotaka katika jiji la Arusha, kama nitamaliza awamu yangu mpaka 2020, ni kuona viwanda hivi vinafufuliwa katika awamu ya 5, na mimi nitakuwa sehemu ya awamu hii. Kwa hiyo mimi nimwombe Mheshimiwa Rais, viwanda vipo, viko chini ya serikali, tena sio mali ya halmashauri, ni mali ya wizara, mali ya serikali. Mheshimiwa Rais aje atembelee. Pengine kuna haja hivyo viwanda vimeshikwa na wakubwa waliokuwepo, na Mheshimiwa Rais anapigana na watu ambao hawajui, ni watu wenzake waliokuwa naye kwenye serikali akiwa waziri. Hivyo viwanda hawajapewa machinga, hivyo viwanda hawajapewa madiwani kama sisi, hivyo viwanda wamepewa viongozi wenyewe. Wanajua waliomuuzia, wanajua kwa mikataba gani, pengine hata mikataba ni hewa. Kwa hiyo tutakapoenda field utaona, lakini kifupi ni kwamba jiji la Arusha litajibrand kuwa jiji la viwanda, kuwa jiji la utalii, kuwa jiji la uzalishaji, ili kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na sio kumsaidia rais, anatuongoza sisi, tunatakiwa kusaidia nchi hii, tunaisaidia nchi, na rais ameshaonyesha mfano. Kwa mfano, rais anaposema kiwanda ambacho hakijiendeshi kwa mujibu wa mkataba aliopewa inyang'anywe, irudishwe serikalini. Waziri, unahitaji siku mbili? Unahitaji masaa kuchukua uamuzi wa namna hiyo? Hivi viwanda vyote vimefungwa, inamhitaji waziri kutoka Dodoma kuja hapa kuvichukua ndani ya masaa mawili. Katika nchi tunaangalia falsafa na vision na pioneer. Pioneer wetu ni rais. Rais kashatamka, kashatoa maelekezo. Waziri, unahitaji siku ngapi kuchukua kiwanda kama hivi? Ni heri machinga wakaya huko ndani kuliko kuzagaa huko, kuliko kuwapa watu ambao rais anapigana na wanyonge, na ili kuondoa wanyonge katika hali ilivyo ni kuwapa vibanda. 2020 tutaongelea Tanzania ya middle class, sio ya wanyonge tena, kama hivi viwanda vikifufuliwa.
Kukaa kwangu Arusha hapa Mheshimiwa Meya, ni kwamba nimegundua kwamba jiji la Arusha katika kutafsiri kwa vitendo falsafa ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ya Tanzania ya viwanda, vile vile hapa kazi tu. Nimeambiwa kwamba mmekwisha tengeneza kampuni ya uwekezaji inayomilikiwa na jiji la Arusha, inaitwa Arusha Investment Company. Hii falsafa yake ni nini? Kuna mipango gani ambayo mmekwisha ipanga kuona kwamba mnakwenda katika kutekeleza kwa vitendo sasa falsafa ya mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli?
Ukitaka kuonyesha kwamba sisi jiji tumejipanga, hii ni Investors Guidebook Arusha City Council, na kuonyesha kwamba mimi ni meya bora wa Tanzania.
Nimeshapewa na tuzo katika majiji yote Tanzania. Mimi ndio meya ambaye nimepewa hii, na nimepewa na serikali za mitaa, jumuiya za serikali, tawala za mikoa, nimepewa alert, nimepewa tuzo. Kwa nini? Hii ukisoma hii tuzo vizuri imeandikwa Municipal Transformation and Institutional Development. Tumeitransform hii jiji kutoka kwenye jiji la maneno kwenda kwenye jiji la vitendo. Tuna Investors Guidebook. Pengine hata Wizara ya Viwanda haina hii mwelekezo. Sisi tuna maelekezo ya maeneo yote ya wazi, viwanda vyote vilivyofungwa tumeviorodhesha kwenye hii guidebook. Sio tu kwenye guidebook ili mtu usome huku uone, hapana. Tumeirahisisha katika teknolojia mpya kwenda kwenye YouTube. Tumetengeneza CD, DVD, unaona video ya nini maeneo ya jiji, maeneo wazi, potential areas, kwa malengo gani, ramani zake iko kwenye master plan ama haiko kwenye master plan, yote iko hapa. Kwa hiyo mwekezaji akija Arusha, kabla hajaenda field, kwanza anaipata mikakati ya jiji la Arusha kuhusu viwanda, kuhusu uwekezaji kwenye digital document, kwenye DVD. La pili anaipata kwenye soft, kwenye hard copy. La tatu, ukienda kwenye website yetu ya Arusha City Council unakuta haya maeneo, area of interest, maeneo ya uwekezaji, maeneo ya viwanda vilivyofungwa na maeneo ni mapya. Lakini sio hilo tu, nimsaidie Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Arusha. Ukiacha viwanda hivi vilivyofungwa zaidi ya 10 na serikali ya awamu ya tatu ilitengeneza maeneo maalum inaitwa Special Economic Zone katika mkoa wa Arusha. Maeneo hayo yako maeneo iko King'ori, Majachai kuelekea Kia. Na kwa nini serikali ya awamu ya tatu iliweka maeneo hayo? Yalitenga maeneo ambayo kwanza ni economical, ni strategic kwa sababu ina umeme wa kutosha, ina infrastructure ya maji, iko karibu na airport, iko karibu na railway. Na leo rais ananunua, anafufua reli, anafufua viwanja vya ndege, leo ananunua ndege. Maana yake yale maeneo yaliyotengwa kama economic zone ambayo ni strategic kwa maana ina infrastructure zote zinazotakiwa. Wawekezaji wakienda pale tayari wanarahisishiwa. Kwa hiyo ukiacha viwanda vilivyofungwa, bado kuna maeneo yaliyotengwa kwenye mkoa wa Arusha, serikali hii yamekaa kama gofu. Alafu waziri anateuliwa na rais, rais anasema serikali ya viwanda, hatembelei yale maeneo ya special economic zone, hatembelei viwanda vilivyofungwa, hachukui hatua. Rais kila siku anaongea. Rais alitakiwa akiongea mara moja, utekelezaji mpaka balozi wa shina, mpaka mwenyekiti wa mtaa anatakiwa atekeleze, lakini waziri hatekelezi. Na imani huyu aliyeteuliwa sasa hivi akisikia kauli hii, ndani ya wiki ijayo atakuwa Arusha na aje atembee na wananchi wa Arusha, tumuonyeshe, asikae Dodoma. Tanzania ya viwanda inawezekana. Tunahitaji, kwa mfano ukienda China, General Tyre, unakosaje soko la tairi wakati nchi nzima hii tairi tunaagiza nje? Kuna toyo ngapi? Kuna bajaji mangapi? Kuna magari mangapi ya serikali? Rais anasema tuzalishe. Soko la tairi iko, soko kubwa, hahitaji kununua tipu, hitaji. Basi kama hawana uwezo watengeneze hata tipu za pikipiki, watengeneze hata tairi za pikipiki basi, kama wanaona tairi za gari hawawezi. Lakini leo ukienda China, majengo unayo, ukileta tu digital machine ikawekwa pale, ndani ya siku 14 mashine inashushwa pale, inafungwa, kiwanda kinaanza. Nani anatake hiyo initiative? Mheshimiwa Rais hana watendaji, pengine hawamuelewi. Rais hajengi viwanda, rais anatengeneza strategy, rais anatengeneza policy, rais anatengeneza mwelekeo wa nchi. Ukishamuelewa, sisi tunapeleka kwenye action, na moja ya action ndio hizi tumeshaanza, sisi tumeanza.
Safi kabisa, mstahiki meya wa jiji la Arusha kwa maelezo yako haya. Watazamaji wa TBC1, huu ni ushahidi kuonyesha kabisa kwamba jiji la Arusha halikupata zawadi ya kuwa jiji bora katika Tanzania kwa bahati mbaya. Hii ni Investors Guide, yani kiongozi cha wawekezaji kilishatengenezwa toka 2015 kikawa kiko tayari, lakini pia kuna CD hapa ambayo taarifa zote unazipata hapa. Kwa hakika hili ni jambo la mfano. Ili sasa tuweze kukupa picha halisi kabisa hali ikoje kule. Muda si mrefu hapa tutatoka kuelekea katika viwanda magofu uweze kuona mwenyewe. Naomba utaisha kitambaa cha kufuta machozi kwa jinsi utakavyoona maeneo haya yalivyo magofu. Kama ambavyo meya ameongea hapa, inauma sana kuona kwamba Tanzania tuna soko la matairi, magari ni mengi, makubwa kwa madogo. Kuna pikipiki sasa hivi, kuna bajaji, kuna kila kitu. Yaani tunaagiza vyote kutoka nje mpaka na matairi. Ni muda umefika sasa, lazima falsafa ya Mheshimiwa Rais ya Tanzania viwanda itekelezwe. Kabla tujakwenda sasa katika eneo la viwanda, nimpe nafasi Fupi sana, diwani wa kata ya Themi ambapo ndivyo viwanda vilipo, ambapo katika eneo hilo yeye ni diwani wa kata ile, Melas Kinabo. Ni fursa yako sasa kueleza Watanzania, wewe ukiwa ni diwani wa kata ya Themi, kuna vitu gani ambavyo kwa hakika hata wewe vinakupa tabu katika swala zima la viwanda, na yawezekana pia vijana wengi katika eneo lako wanasumbuka ajira, kumbe kama viwanda vingekuwa salama hivi wangeweza kuwa hata wafanyakazi ambao wanapeleka hata kina mama ntilie wangewapikia wafanyakazi wa pale.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza niwashukuru sana TBC kwa kuweza kufika hapa na kuleta hii falsafa ya Mheshimiwa Rais ya viwanda. Kwenye kata yangu ya Themi ndani ya jiji la Arusha ndio kata pekee yake ambayo ina viwanda vingi, na viwanda hivyo pia sasa hivi havifanyi kazi, na kwangu ni changamoto kubwa sana, kwa sababu pia mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata kama diwani. Kwa mimi ni kazi kubwa ya kufanya ndani ya kata yangu ni kuhakikisha naleta maendeleo ndani ya kata yangu na ndani ya jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kazi tunakutana changamoto hivyo viwanda, wanakuja viongozi mbalimbali, na hii pia naomba naongea na rais ailisikie tena. Wanakuja kwa kipindi cha kampeni, wanaenda kwa hivyo viwanda, wanasema tunavifufua, wanawapa wananchi matumaini, wananchi wanajua watapata ajira. Baadaye inakuwa kama kiini macho, wanapotea, vile viwanda vifufuliwe. Mheshimiwa ndugu mtangazaji, nitakupeleka kiwanda cha Jotaya ukashuhudie hali halisi ya kiwanda cha Jotaya, kiwanda cha madawa. Ni viwanda ambavyo havihitaji ukianza kazi leo havihitaji kusema utafute masoko. Masoko tunayo hapa ndani na ajira pia tutapata ndani ya wananchi wetu wa jiji la Arusha.
Sasa hivi tunavyoongea tayari tuna waziri mpya wa Wizara ya Viwanda, Mheshimiwa Kakunda. Labda kwa kifupi kabisa unataka kumpa ujumbe gani tunapokwenda katika eneo la viwanda?
Mimi neno langu kwa waziri ni kwamba ni vyema waziri aje atembelee tena, asitumie muda mrefu, aje kwa wepesi, aje haraka zaidi, haraka sana, aje atembelee viwanda ambavyo vimefungwa na aviangalie hali yake, sababu kwa tetesi ambazo tunazipata kwa watu mbalimbali na kwa wananchi wangu kwamba hata vile viwanda ambavyo tunavyo kama cha Jotaya Quitex, hata zile mashine ambazo tunafikiria labda zimo ndani huenda hazipo, zimeshahamishwa, wengine wanasema zimeenda kwenye nchi jirani, hatujui ni nchi gani, lakini tunapata tetesi kwamba zilishang'olewa, zimeshahama. Kwa hiyo ni bora aje ajiridhishe, alafu pale kuanzia pale tuanze tuungane pamoja kama nchi moja, kama taifa moja, tuende kunyanyua uchumi wa viwanda, tuanzie pale.
Mtazamaji wa TBC1, umemsikia hapa diwani wa kata ya Themi Melas Kinabo anasema kwamba anamwalika waziri wa viwanda aje hapa apate ukweli, watamuongoza katika hivi viwanda. Tetesi zinaonyesha kwamba mashine ziling'olewa zikapelekwa katika nchi jirani. Kwa hiyo viwanda hivi ni magofu. Kama ukweli ni huo, basi kama taifa tusimame pamoja, tufufue viwanda. Kama ni kuleta wawekezaji wapya, kama ni serikali kununua mashine, basi tuanze upya kuliko tunavyoendelea kuchelewa. Sasa tunatoka katika ofisi ya mstahiki meya wa jiji la Arusha, tunaelekea katika viwanda. Jitayarishe kuwa na kitambaa chako kwa ajili ya kufuta machozi, kwa sababu ni maumivu. Lakini nakuhakikishia chini ya serikali ya mzalendo nambari 1, Rais John Pombe Magufuli, kuna kitu kinakwenda kufanyika.
Awamu ya tano, hapa kazi tu. Viongozi wote hapa kazi tu. Na tuchape kazi hapa kazi tu. Wananchi wote hapa kazi tu. Tuiunge mkono hapa kazi tu. Serikali yetu hapa kazi tu.
Mtazamaji wa TBC1, tumefika sasa katika moja ya viwanda ambavyo vilijengwa na serikali ya awamu ya kwanza, Superfood Corporation. Kwa wale ambao lugha hii inawasumbua ni kwamba ilikuwa ni shirika la chakula la taifa, corporation, sio company limited, ni corporation, maana yake ilikuwa ni kiwanda cha umma. Ukiangalia tu mandhari hapa na geti pale imewekwa kampuni ya ulinzi, lakini ukiangalia tu mandhari ni kwamba hiki kiwanda hakifanyi kazi na vijana wako hapa wanatafuta ajira, lakini ajira hakuna. Ni moja ya viwanda zaidi ya 10 na ambavyo katika jiji la Arusha havifanyi kazi. Labda meya ueleze mawili matatu.
Kama ambavyo nilitoa katika introduction remarks yangu pale ofisini ni kwamba moja ya viwanda vilivyofungwa katika mkoa wa Arusha na jiji la Arusha ni hii hapa, ni Super Food Corporation. Hii ilikuwa ni moja ya viwanda, na rais anaposema Tanzania ya viwanda, kazi ya sisi viongozi ndio hii, kazi ya waziri ndio hii, kwamba viwanda vimefungwa, kinachotakiwa hapa ni implementation, kuleta wawekezaji wapya. Kiwanda hiki umeona kuna walinzi, maana yake alishapewa mtu tangu wakati wa sera ya ubinafsishaji wa serikali ya awamu ya tatu. Kinachotakiwa ni kuangalia ni kwa nini tangu wakati huu imebinafsishwa mpaka leo haifanyi kazi. Lengo la ubinafsishaji ni kufufua viwanda, lengo halijatimia. Kwa nini tukae kimya? Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Rais atume timu yake hapa, sisi tunamuonyesha leo hii hapa Super Food Corporation, shirika la umma imefungwa, ina walinzi, watu wanatafuta kazi.
Watazamaji wa TBC1, pasina kupoteza muda tunakwenda sasa kwenye kiwanda kingine, lakini zingatia hapa si ajabu limegeuzwa godown, lakini kwa kuwa hatuna muda wa kupoteza kusema tuingie ndani kutazama, ni dhahiri tu ukiangalia mlango jinsi ulivyo, mazingira yalivyo, ni kwamba hapa hapafanyiki tena kazi. Yawezekana hata mtu ambaye amepanunua hapa amegeuza matumizi kinyume cha mkataba wa ile iliyokuwa tume ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Turudi kwenye mikataba. Wakati PSRC inawakabidhi hawa kwenye viwanda hawa ambao vichukua, kuliandikwa mkataba gani? Na kama hujatekelezwa, waziri wa viwanda na serikali hakuna sababu ya kuchelewesha, ni kuchukua viwanda virudishwe mikononi mwa umma na mambo yaanze upya. Tunakwenda sasa jirani tu hapa kuna kiwanda cha Kiltex. Kiwanda cha Kiltex ni moja kati ya viwanda 10 muhimu sana vya nguo katika nchi yetu ambavyo vilitengenezwa na awamu ya kwanza chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Si ajabu limegeuzwa godown. Kwa hiyo kwa hakika kipindi hiki ni kama vile kengele ya kumwamsha waziri wa viwanda kwamba aje Arusha, lakini sio Arusha tu, aende Mwanza. Mwanza kuna Mwatex, aende Musoma kuna Mutex. Yawezekana wakawa wanafanya uzalishaji wa kijanja. Hivi viwanda vilikuwa vinaajiri wafanyakazi wengi, vilikuwa vinalipa kodi nyingi, vilikuwa vinatoa mapato mengi. Mtu anaweza kama ametengeneza mashine mbili tatu. Hapana, hii tusikubali. Ni viwanda ambavyo vinapaswa vifanye kazi kwenye full capacity, kwenye uwezo wake. Nimpe nafasi meya wa jiji na yeye aweze kueleza tunapokwenda kwenye Kiltex hali ikoje kwa kadri ya uzoefu wake.
Kama unavyofahamu kiwanda cha Kiltex ni moja ya viwanda vikubwa vya kutengeneza nguo, kwa maana ni kiwanda ambacho kilikuwa kinachukua pamba za wakulima katika nchi yetu kanda ya Ziwa, lakini leo kimefungwa. Kwa hiyo tutaionea namna ambavyo imeshafungwa. Ni kiwanda ambacho ni kikubwa, kimeajiri watu wengi kama ambavyo wamesema Mheshimiwa Kinabo, pengine ilishachukuliwa mashine zake kupelekwa nchi za jirani. Kwa hiyo hii leo tunaendelea kumuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania ya viwanda vinawezekana, kwa sababu viwanda vipo, kinachotakiwa ni kufufuliwa tu, kama ambavyo lengo la awali la ubinafsishaji ni kufufua.
Mtazamaji wa TBC, basi ni kumwonyesha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini pia kumkumbusha comrade Mheshimiwa Waziri wa Viwanda Comrade Kakunda kwamba jukumu alilokabidhiwa Watanzania wote tunamwangalia yeye. Viwanda Arusha vipo, viwanda Mbeya vipo, viwanda Mwanza vipo, viwanda Morogoro vipo. Hili jukumu ametwishwa si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu uthabiti wake katika uongozi unajulikana. Mtazamaji wa TBC1, angalia hapo kwenye screen yako sasa, ni ukuta huu wa Kiltex, kiwanda cha Kiltex. Unaweza ukaona kabisa kwamba uhai wala shughuli za kiuchumi hakuna. Hebu angalia mwenyewe hapo, alafu tutaendelea tena.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
Mawazo ya Mwalimu yameshatimia,
Leo
kudumisha umoja ndiyo yetu nia. Ni wajibu kumshukuru Baba Nyerere, kumsifu kwa furaha wingi wa
Baba Nyerere wingi wa
Mwalimu baba yetu tunamfahamu, Mwalimu ndugu yetu tunamshukuru.
yeye
Yeye amejenga umoja wa taifa,
yeye taifa letu cha Nyerere.
yeye ameasisi taifa letu la
Watazamaji wa TBC1, jengo hilo ambalo unaliona kwenye skrini ni jengo la utawala yalichokuwa kiwanda cha nguo cha Kiltex, kiwanda cha umma. Angalia picha zinazopita hapo, utaona kabisa kwamba kiwanda hiki ni gofu, wala husikii mashine wala hakuna kitu kinaitwa matendo mbalimbali ya binadamu, human activities, hakuna. Hapa ni gofu kabisa. Ninaamini hata tukipata nafasi ya kuingia hapo ndani utakuta kwamba limegeuzwa kuwa godown. Haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aliposema viwanda hivi watu ambao wamepewa havitumii ilivyokusudiwa wanyang'anywe mara moja, lakini mpaka sasa hawajanyang'anywa. Ndio maana TBC1 hususan Tanzania Mpya imeamua kukuleta hapa katika jiji la Arusha kukuonyesha kabisa. Angalia kiwanda cha Kiltex kilikuwa kinaajiri wafanyakazi takribani 2000. Afikiria hao ni ajira za moja kwa moja, bado ambapo pamba ilikuwa ikinunuliwa kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa na wakulima wa pamba. Lakini kubwa zaidi, jirani tena na kiwanda cha Kiltex, nadhani unaweza ukaona kuna kanisa hapa. Hili jengo la kanisa limegeuzwa matumizi, lakini ilikuwa ni jengo la kiwanda. Hebu nimpe nafasi tena meya aweze kuelezea kwa kifupi.
Kama ambavyo nilisema tangu awali, tangu ofisini kwamba viwanda viko, maeneo ya viwanda yapo. Tatizo lililoko ni kwamba waliopewa, waliobinafsishiwa katika sera ya ubinafsishaji wamegeuza matumizi.
Mengine yameyafanya magodown, mengine yamefungwa, mengine yamegeuzwa makanisa kama unavyoona hapo. Zion Temple ilikuwa ni eneo la kiwanda, sijajua ilikuwa ni kiwanda inazalisha nini, lakini ilikuwa ni kiwanda. Hiki hapa imekuwa ni ofisi ya Wizara ya Madini, ndio imekuwa ni sehemu ya kuchakata madini. Serikali imewekeza pale kwenye mambo ya madini. Lakini angalia wale waliopewa watu binafsi wamewageuza godown, wamewageuza makanisa. Naendelea kusema serikali ya awamu ya tano, sera ya viwanda inawezekana. Viwanda vipo, maeneo yapo, tuko ndani ya jiji la Arusha.
Watazamaji wa TBC1, kama ambavyo unaona picha kwenye skrini, hili ni moja kati ya majengo yaliyokuwa viwanda vya zamani, lakini imechukuliwa na Wizara ya Madini kwa ajili ya kuhifadhi ofisi ya msimamizi wa madini katika kanda ya kaskazini.
Na chuo
Lakini vile vile hapa serikali kwa matumizi mazuri kabisa eneo hili imetengeneza chuo kwa ajili ya kuwafundisha watu kukata na kuchakata madini. Lakini pia ndani hapa kuna ofisi kadhaa za serikali kwa ajili ya Wizara ya Madini. Maana yake kwamba inaonyesha kwamba jengo hili linatumika vizuri zaidi.
Ni wajibu kumshukuru Baba Nyerere, kumsifu kwa furaha wingi wa hamu. Mwalimu baba yetu tunamfahamu, Mwalimu ndugu yetu tunamshukuru. Yeye amejenga umoja wa taifa, yeye ameasisi taifa letu changa Nyerere.
Mtazamaji wa TBC1, tunatoka kwenye kiwanda cha Kiltex na tumefika hapa kwenye kiwanda cha Tanzania Litho Limited. Hiki ni kiwanda ambacho kilikuwa kinazalisha mazao mbalimbali ya karatasi. Kwa kuwa Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha yuko hapa, anaweza akatupa maelezo mafupi. Lakini kama unavyoona ni magofu, lakini eneo hili ni moja kati ya maeneo ambayo ni prime, yani maeneo ambayo yana thamani kubwa katika jiji la Arusha, lakini ni gofu, halizalishi, halilipi kodi, hakuna chochote ambacho kinaendelea, lakini bado imeshikiliwa katika mazingira ambayo ni hasara kwa taifa.
Kama ambavyo tangu mwanzo nimesema, maeneo ya viwanda Arusha ilikuwa imesheheni kila aina ya viwanda. Hiki ni moja ya viwanda ambavyo vinatengeneza mazao ya misitu, kwa maana ambao zote zilizokuwa zinatoka Mufindi, zinatoka West Kilimanjaro, material yote yanaletwa hapa, tunatengenezewa karatasi. Kwa hiyo hiki kinacho kimekufa na ndio maana sasa kimelala. Angalia hali ilivyo leo. Ukitaka kuniambia karatasi tunaagiza nje, mbao tunayo, misitu tunayo, lakini mazao yanayotokana na misitu ikiwemo karatasi tunaagiza nje. Pengine kiwanda hiki kifufuliwa, kunapunguza foreign, yani kunapunguza fedha za kigeni kununulia material kutoka nje. Kwa hiyo ili nchi yetu iweze kuendelea, nchi yetu isitumie gharama kubwa kuagiza mali nje, ni kuzalisha ndani, ile mazao ya ndani yawe mengi. Kwa mfano hapa tungekuwa na karatasi, nchi hii tuna magazeti mangapi? Tuna matumizi mangapi kwenye maofisi za serikali, kwenye ofisi za watu binafsi? Karatasi zinatoka wapi? Kiwanda hiki hapa.
Mtazamaji wa TBC1, basi tunatoka hapa kwenye kiwanda cha Litho Tanzania Litho Limited, tunakwenda sasa General Tyre, lakini ni mfano mahususi kabisa. Umeona jengo hilo limechoka, yani hamna, inaonekana kabisa kwamba hakuna mtu mwenye habari nalo. Mtazamaji wa TBC1, kabla hatujatoka katika eneo hili, tumemkuta mlinzi hapa amekataa kutoa ushirikiano, atueleze tu kama kweli kiwanda kinafanya kazi au la. Lakini hata wewe mwenyewe ukiangalia picha, si kitu ambacho kinafanya kazi. Tunaelekea General Tyre.
Awamu ya tano, hapa kazi tu. Viongozi wote hapa kazi tu. Na tuchape kazi hapa kazi tu. Wananchi wote hapa kazi tu. Tuiunge mkono hapa kazi tu. Serikali yetu hapa kazi tu.
Asante salama. Habari ya kwako? Naitwa Kalisti.
Watazamaji wa TBC1, tumefika kwenye kiwanda cha General Tyre, kiwanda ambacho kilikuwa kinatengeneza magurudumu ya magari lakini na mipira mingine inayotumika kwenye vyombo vya moto. Kiwanda hiki kama nilivyosema ni cha kihistoria kwa sababu ilikuwa ni moja ya viwanda vikuu katika nchi yetu, na bahati njema kabisa tumekaribishwa hapa katika ofisi ya mwangalizi mkuu wa kiwanda hiki, kwa Kiingereza wanasema lead caretaker. Na jambo jema alituambia ni kwamba kiwanda hiki kwa 100% Kiko chini ya serikali tu. Ni swala sasa la Wizara ya Viwanda kupitia NDC kuangalia ni kwa kiasi gani kiwanda hiki kinaweza kikafufuliwa. Lakini kupata taarifa kamili kabisa, hebu sasa tumuulize hapa ndugu yetu Leonard Mgoyo aweze kutupa tu maelezo mafupi sana, kwa sababu pia na yeye si msemaji wa taasisi hii kimsingi, kwa sababu ameletwa hapa kama mwajiriwa wa NDC. Ndugu yangu Mgoyo, kwa kifupi sana, Watanzania tu ungeweza kueleza nini ambacho kinaendelea hapa, status ya kiwanda na kadhalika, ili tu waweze kupata ile picha halisi ya kiwanda hiki, kwa sababu ni moja kati ya tunu za kitaifa kwa kiwanda hiki.
Kiwanda kiko sawa sawa, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuangalia, lakini shughuli zingine zozote kwa maana ya kinachoendelea kitapatikana kwa viongozi wetu ambapo ni NDC, kwa maana ya mipango na nini kinaendelea kutokana na kiwanda hiki.
Nakushukuru sana Bwana Mgoyo kwa kusema kwamba kwa hakika wewe ni mwangalizi tu na wala huna mamlaka ya kuongea wala mipango ya hapa kuifahamu. Lakini jambo jema kabisa ambalo naamini watazamaji wa TBC watakuwa wamevuta pumzi ya unafuu kwamba wamepata off, kwa maana kwamba angalau sasa hewa inaweza ikaingia katika mapafu yao waliposikia kwamba ni mali ya serikali. Kwa maana hiyo ni dhima sasa ya waziri wa viwanda Mheshimiwa Kakunda kuwaeleza watazamaji ni mipango gani iliyoko katika kufufua General Tyre, kwa sababu shirika la viwanda la taifa, shirika la maendeleo la taifa NDC liko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo tutakwenda Dodoma, tutakutana naye na atawaeleza Watanzania nini mpango wa serikali katika kufufua kiwanda hiki. Ndugu yangu Mgoyo, mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako. Asante sana, asante sana.
Karibuni sana,
Asante
Asante sana.
karibuni sana, karibuni wakati mwingine.
sana, asante sana kwa kutukaribisha.
Karibuni sana.
Nimeona kwamba umeendelea kutunza nembo yetu, vikombe vyetu bado viko hivi. Ni vipi au ni vile vile?
Kila kitu ni kile kile.
Kwa kweli hii ni tunu ya taifa. General Tyre kama unavyoona kila kitu kiko vile vile, glasi, paka vijiko, kila kitu. Nimeona mpaka matairi bado yapo. Kwa kweli hii ni tunu ya taifa. Kwa hiyo ndio ile hoja kwamba serikali ya viwanda, Tanzania ya viwanda inawezekana. Hali ndivyo ilivyo, inatakiwa tu tuipigie kazi.
Mtazamaji wa TBC1, kabla hatujatoka kwenye ofisi ya mwangalizi mkuu wa kiwanda, nataka tu uangalize picha kwenye skrini hapo ambayo inaonyesha kwamba kiwanda ni mfu, lakini mipango ya serikali ya kukifufua iko vizuri. Tunapoondoka eneo hili, nataka nikupe kama dakika 2-3, angalia picha kwenye skrini pamoja na mazao ya kiwanda hiki, matairi mazuri kabisa, nadhani unayaona hapo na nembo ya General Tyre. Hii ni tunu ya taifa.
Awamu ya tano, hapa kazi tu. Viongozi wote hapa kazi tu. Na tuchape kazi, hapa kazi tu.
Watazamaji wa TBC1, kama ambavyo unaona hapo kwenye screen ni baba wa taifa pamoja na nembo ya kiwanda cha matairi cha Arusha General Tyre. Hapa tulipo ni katika, unaweza ukasema very kama ni sebule ya kiwanda, mahala ambapo ukiingia tu unapata picha halisi ya kiwanda, kwa maana hapa wameweka aina mbalimbali ya mazao ambayo yalikuwa yakizalishwa na kiwanda hiki. Na mstahiki meya kwa namna ambavyo alivyo na uchungu na kiwanda hiki, anataka kuongea mawili matatu, kile anachokikumbuka, kile anachokifahamu kuhusu product za kiwanda cha General Tyre.
Kwanza kwa historia ambayo nimeikuta ni kwamba kiwanda hiki kimeanzishwa mwaka 1971 kabla mimi sijazaliwa. Na kwa historia kabisa kiwanda hiki kimezalisha product hizi mpaka mwaka 2008. Kwa maana kiwanda hiki kilikuwa hai mpaka awamu ya 4 ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nini kimetokea hapo katikati kikasimamisha uzalishaji? Hiyo ndio swali. Tunamweleza awamu ya 5 ina mpango gani. Ukiangalia kwenye ramani hii, General Tyre Arusha Tanzania, hizi ni maeneo ya ambao kulikuwa kunasambazwa product hii. Ni maduka makubwa, mawakala katika nchi. Kulikuwa na store kubwa Mwanza, Geita, Kilimanjaro, Arusha, Moshi, Tanga, Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, Mbeya na jiji la Nairobi. Kiwanda hiki kimekufa sasa. Nairobi ndio Firestone inafanya kazi. Sasa jiulize kwa nini, nini kimetokea 2008? Hiyo ni swali ambalo ni tendawili ambao wote tunatakiwa kuitengua. Mimi kazi yangu kama meya kuonyesha kwamba Tanzania ya viwanda, serikali ya viwanda, awamu ya 5 inawezekana. Viwanda ndio hivi. Angalia matairi ya Scania. Angalia hizi ni tairi zinatumika kwenye Scania, kwenye Scania, kwenye Scania. Hizi za gari ndogo. Hizi za gari ndogo, hizi za Mark II, Premio. Angalia. Bado hapa hatujaenda kwenye product ya tairi za pikipiki. Kumbuka miaka hiyo kulikuwa hakuna pikipiki.
Watu walikuwa tunatumia baiskeli. Pengine sasa kiwanda hiki kifufuka, tutapata tairi za pikipiki, tutapata tairi za bajaji, tairi za baiskeli na product zote zinazotokana na mpira. Na sio tu tairi peke yake, ukiangalia product ya tuna Tanzania michezo, viwanda hivi ilikuwa inatengeneza vile vile mipira ya kuchezea. Continental ndio walikuwa ubia wa kwanza, kampuni unaona imeandikwa Continental, kwa ubia wa kwanza ulioingia na General Tyre. Kwa hiyo jambo hili linawezekana.
Mtazamaji wa TBC1, tunatoka sasa katika kiwanda hapa cha General Tyre, lakini kukupa tu picha halisi ya kiwanda hiki. Angalia majengo, angalia ardhi, angalia ardhi ilivyo kubwa na iko kwenye prime area. Hii ardhi ukithamanisha ni mabilioni ya shilingi. Hata tu leo serikali ikiamua kudhamini shirika la maendeleo la taifa NDC kwamba lichukue mkopo wa mamilioni ya dola kufufua kiwanda hiki, ardhi peke yake inaweza ikatumika kama mortgage, yani kwa maana kwamba kitu ambacho kinaweza kikadhamini mkopo. Achilia mbali serikali kuweka wino wako pale. Hii ardhi peke yake ukithamanisha ni mabilioni ya dola.
Awamu ya tano, hapa kazi tu. Viongozi wote hapa kazi tu. Na tuchape kazi hapa kazi tu. Wananchi wote hapa kazi tu. Tuiunge mkono.
Mtazamaji wa TBC1, tupo katika eneo la kiwanda cha Tanzania Pharmaceutical Industries Limited, kiwanda ambacho siku za nyuma ilikuwa ni mali ya umma na ni moja kati ya viwanda muhimu sana, viwanda msingi kipindi cha serikali ya awamu ya kwanza. Ni kiwanda ambacho kimebinafsishwa lakini hakifanyi kazi. Hii kwa maneno mengine sasa ni jukumu la waziri mpya wa viwanda kuhakikisha kwamba kunafanyika kitu katika viwanda hivi. Nipate tena maelezo ya meya, nini anachokifahamu kuhusu kiwanda hiki.
Kama ambavyo unaona jina ni Tanzania Pharmaceutical Industry Limited, ni moja ya viwanda ambavyo vilikuwa vinazalisha madawa, vinazalisha maji ya drip, lakini sasa hakizalishi. Kwa hiyo pengine ni wakati mwafaka kama ambavyo nimesema tangu awali kwamba jiji la Arusha ni jiji ambalo lilikuwa na viwanda vyote, viwanda vya kila sekta. Tumeona vya nguo, umeona ya sabuni, umeona ya radio, umeona hapo Tana Lake, umekuja hapa sasa umekutana na kiwanda cha muhimu kabisa. Leo serikali yetu inafufua, inajenga vituo vya afya nchi nzima na inajenga hospitali za wilaya. Pengine ni wakati mwafaka kufufua viwanda kama hivi ili tusiendelee kuagiza madawa nje ya nchi, ili shirika letu MSD ni siagize tena madawa nje, tufufue viwanda kama hivi ili miji yetu na nchi yetu iweze kupata madawa kutoka ndani ya nchi. Ni aibu hata maji ya drip tunaagiza kutoka nchi jirani. Maji ya drip, maji tunayo, kinachotakiwa ni distilled water ambayo inaweza kutengenezwa hapa angalau basi, hata kama haiwezekani kutengeneza madawa ya binadamu, pengine hata maji ya drip inaweza kutengenezwa hapa, ambayo ni kitu rahisi kabisa.
Mtazamaji wa TBC1, umemshuhudia meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Calisti Lazaro ambaye ameipa fursa Tanzania Mpya kupitia TBC1 kutembelea maeneo mbalimbali ya viwanda, na hivi ni baadhi tu ya viwanda ambavyo kwa hakika ni magofu, viwanda ambavyo mtazamaji, ninaamini kabisa machozi yamekutoka kifuani mwako. Umeona jinsi ambavyo serikali ya awamu ya kwanza iliwekeza, iliweka mikakati bora kabisa ya kuona kwamba nchi hii inatoka kwenye kiwango cha nchi duni isiyo na viwanda kwenda sasa katika nchi ya viwanda na pamoja na kuuza bidhaa ambazo zimekwisha tengenezwa. Falsafa ambayo ndiyo Rais John Pombe Magufuli, Mheshimiwa mzalendo nambari 1, ndiyo hiyo hiyo ambayo ameichukua kuhusu serikali ya Tanzania kujikita katika kuongeza viwanda na kutengeneza viwanda. Sasa mara baada ya kuwa umeona uhalisia wa magofu ya viwanda, narudia tena, magofu ya viwanda katika jiji la Arusha, mji ambao huko siku za nyuma ulikuwa ni moja kati ya vitovu muhimu sana vya viwanda katika taifa hili, lakini sasa umepotea katika ramani ya viwanda. Sasa tumsikilize mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli huko Zanzibar wakati akihutubia kilele cha sherehe za kuzima mwenge, ambapo kwa hakika alijipambanua uzalendo wake. Alitamka mambo mawili makubwa ambayo nataka ukiyasikiliza katika hotuba hii. Kwanza alisema ni kwa nini tulitupa Azimio la Arusha? Ni kwa sababu Azimio la Arusha ndilo ambalo elekeza kwamba Tanzania lazima iwe ni nchi ya viwanda. Lakini pili, ameuliza nani alituroga hata tukaweza kuuza viwanda vyetu? Sasa kwa kuwa tuko Arusha, umeyaona hayo, mimi naamini kabisa kwamba ukimsikiliza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na hususan wale walio katika wizara ya viwanda na biashara, wenye dhamana katika wizara hii, watakuwa wamepata somo la kuamsha kampeni na msukumo wa kuona kwamba si viwanda vya Arusha tu, lakini na viwanda vingine vilivyobinafsishwa Mwanza, Morogoro na Dar es Salaam vinarudishwa mikononi mwa umma na vinazalisha. Tumsikilize mzalendo namba 1 Rais John Pombe Magufuli.
Kiongozi yoyote ana sifa kubwa moja ya kuwa na maono, yani vision. Mwalimu Nyerere alikuwa ni kiongozi mwenye maono tena makubwa na ya mbali sana. Alijua kuwa anataka kujenga taifa lenye uhuru wa kweli na linalojitegemea, taifa la watu wanaosema na wenye kujali na kuheshimu utu wa kila mmoja. Hayo ndiyo maono yake, lakini kama mnavyofahamu, maono peke yake bila mikakati ni ndoto. Mwalimu Nyerere alibuni na kusimamia utekelezaji wa mikakati ya kutekeleza maono yake. Ndani ya miaka michache tu baada ya nchi yetu kupata uhuru, Mwalimu Nyerere alibaini kuwa huwezi kujenga taifa huru linalojitegemea kama njia kuu za uzalishaji zitamilikiwa au kusimamiwa na wageni au watu binafsi peke yake. Ni lazima serikali ishiriki kikamilifu. Na huo ndio ukweli wenyewe. Nchi zote zilizofanikiwa kiuchumi duniani, serikali zao zilishiriki moja kwa moja katika shughuli za kiuchumi. Hivyo basi, aliona upo umuhimu wa kujenga misingi itakayowezesha serikali kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za uzalishaji, na hapo ndipo Azimio la Arusha likazaliwa mwaka 1967. Mbali na Azimio la Arusha kuweka miiko ili kuwabana viongozi kutumia nafasi zao kujilimbikizia mali, kwa serikali kupitisha kwa Azimio la Arusha kulisaidia kuzuia mashirika na makampuni ambayo yalitumiwa na mabepari kutorosha rasilimali zetu kwenda nje ya nchi. Lakini pia serikali ikajenga viwanda pamoja na kuanzisha mashirika na makampuni mengine mapya. Tukawa na viwanda vingi tu vikiwemo vya nguo, viatu, matairi, nyama, ngozi na kadhalika. Na hivyo tukapunguza utegemezi wa kuagiza bidhaa hizo kutoka nje. Shirika letu la ndege lilikuwa na ndege 9. Nakumbuka alikuwa na Boeing 2, Fokker 3 na Twin Otter zilikuwa 4, zilizowezesha kutoa huduma ndani na nje ya nchi. Serikali ikaanzisha shirika la nyumba ambalo lilikuwa na nyumba zaidi ya 6,000 kwa ajili ya wananchi wa kipato cha chini. Huku Zanzibar pia hayati Mzee Karume akajenga majengo ya ghorofa sehemu mbalimbali, ikiwepo ni pamoja na pale Mchenzani. Hali kadhalika, kwa kutambua hali halisi ya nchi yetu wakati huo, baba wa taifa aliwahi kutamka na nukuu, madini yetu tulionayo ni vema tukayaacha mpaka Watanzania watakapokuwa na ufahamu wa kutosha wataamua kuyachimba, mwisho wa kunukuu. Sambamba na hayo, serikali iliweka mkazo kwenye elimu, ambapo serikali ilitoa elimu bure bila ubaguzi kuanzia shule za msingi hadi chuo kikuu. Mwalimu Nyerere aliamini kuwa ukitaka kumkomboa mtu mnyonge ni lazima umpe elimu. Vile vile alihimiza watu kufanya kazi kwa bidii kwa kutumia kauli mbiu za uhuru na kazi, siasa ni kilimo na kadhalika. Hii ni baadhi tu ya mikakati iliyotumiwa na Mwalimu Nyerere katika kujenga Tanzania aliyoitaka. Lakini pia mikakati hii itamtambulisha yeye akiwa kiongozi wa namna gani. Pamoja na misingi mizuri iliyowekwa na baba wa taifa kupitia Azimio la Arusha, miaka michache tu baada ya Mwalimu Nyerere kung'atuka, tulilitupa azimio hilo. Sasa sijui ilitokea kwa makusudi au kwa bahati mbaya, mimi sijui, ila ukweli ni kwamba tulilitupa. Na baada ya kulitupa tukaanza kuuza mashirika na viwanda vyetu, hata vile vilivyojionyesha na kujiendesha kwa faida, kwa matarajio kwamba tutawauzia wangeviendesha kwa ufanisi zaidi. Lakini haikuwa hivyo. Viwanda na mashirika mengi tuliyoyabinafsisha sasa yamekufa. Viko wapi viwanda vya nguo? Mwatex, Motex, Sungura Textile na kadhalika. Viko wapi viwanda vya ngozi? Viko wapi viwanda vya nyama kama Tanganyika Packers? Viko wapi viwanda vya matai na kadhalika? Mathalani, kwa takwimu tulizonazo, jumla ya viwanda 197 vimekufa na kubaki magofu. Na hapa ndipo mara nyingi mimi huwa najiuliza ni nani hasa aliyeturoga sisi wa Tanzania? Kwa nini tuliamua kuuza viwanda vyetu? Ilikawaje tukaruhusu shirika letu la ndege libaki na ndege moja kutoka 9 zilizokuwepo? Kwa nini shirika letu la nyumba lishindwe kujenga nyumba za wananchi wa kipato cha chini?
Hivi wananchi wa namna hiyo sasa hawapo? Au wanahitaji tena makazi mazuri? Lakini swali kubwa linalojiuliza kila wakati ni kwa nini tuliliacha Azimio la Arusha wakati maudhui na misingi yake ilikuwa si mibaya? Inawezekana palihitajika mabadiliko machache machache. Tunachoweza kujadiliana ni kuhusu mikakati ya utekelezaji wake nyakati za sasa.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
Mawazo ya Mwalimu yameshatimia,
Leo
kudumisha umoja ndiyo yetu nia.
tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
Mawazo ya Mwalimu yameshatimia,
Leo
kudumisha umoja ndiyo yetu nia. Ni wajibu kumshukuru Baba Nyerere, kumsifu kwa furaha wingi wa hamu.
Baba Nyerere mwingi wa
Mwalimu baba yetu tunamfahamu, mwalimu ndugu yetu tunamshukuru.
yeye,
Yeye ameleta umoja wa taifa,
oh yeye, taifa letu changa Nyerere.
yeye ameasisi taifa letu changa Nyerere.
Kabla yeye kuanza hali ilitisha, migongano ya dini hata ukabila. Mwalimu aligundua hapa Tanzania hitilafu zizikwe, liundwe taifa letu.
Na wananchi wote walizingatia,
Oh, hiyo
na hiyo ndiyo siri ya Watanzania.
kabla yeye kuanza hali ilitisha, migongano ya dini hata ukabila. Mwalimu aligundua hapa Tanzania hitilafu zizikwe, liundwe taifa.
Na wananchi wote walizingatia, na hiyo ndiyo siri ya Watanzania.
Oh, hiyo
Ni wajibu kumshukuru Baba Nyerere, kumsifu kwa furaha wingi wa hamu.
Baba Nyerere mwingi wa
Mwalimu baba yetu tunamfahamu, mwalimu ndugu yetu tunamshukuru.
yeah.
Yeye amejenga umoja wa taifa,
Oh, yeah.
yeye ameasisi taifa letu changa Nyerere.
Mtazamaji wa TBC1, tunafika ukingoni mwa kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kwa siku ya leo kimeruka kutoka katika jiji la Arusha. Ninaamini umeweza kupata jambo fulani jipya kuona ni kwa kiasi gani ambavyo ubinafsishaji wa viwanda umelitia umaskini taifa hili. Lakini kubwa zaidi, umesikia msimamo wa mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli na serikali ya awamu ya 5 kuhusu viwanda vilivyobinafsishwa. Ni suala la kwenda katika mikataba inasemaje, na kama huyu alibinafsishwa kiwanda hajaenda na mkataba, basi viwanda hivyo virudi mikononi mwa umma mara moja. Kwa sasa, mtangazaji wako kutoka hapa Arusha, Lugenzi Kabale, nasema kwa heri.